Mafunzo tunayokuja kufanya yanaendana moja kwa moja na biashara zetu tunazozifanya, kwa sababu kandarasi ni biashara na makandarasi wengi wanafikiri biashara hii inatakiwa kufanywa na wataalamu wa mambo ya ufundi peke yao, kwa maana maengineer, quantity surveyors na architects. Lakini ili biashara iweze kufanyika kwa ufasaha, lazima mbinu zote za kibiashara wewe unazifahamu. Ni lazima biashara ifanywe kwa utaratibu kwa mujibu wa biashara yoyote inayotakiwa kufanywa. Kwa maana ya kwamba tangu unapoanza kusajili kampuni yako CRB au unapoanza kusajili kampuni BRELA, lazima unajua kwamba hapo unaingia kwenye biashara, na biashara yote unayoingia ina competition. Na kwa biashara yetu ya ukandarasi ina competition kubwa sana. Sasa kitakachotofautisha sisi au kitakachotofautisha kampuni yako na kampuni nyingine ni zile mbinu za kibiashara utakazokuwa nazo, uwezo wako wa kuhakikisha kwamba una mobilize resources zinazotakiwa, uwezo wako wa kuhakikisha kwamba unakuwa na wataalamu wanaostahili na unawatumia wataalamu hao kwa muda unaofaa, kuhakikisha kwamba una plani vizuri biashara zako kabla hujaenda kufanya kazi, na unapokuwa kazini kuhakikisha kwamba kazi zako zinafanyika kwa mujibu wa biashara. Matatizo makubwa kulingana na muda tulionayo sisi hasa makandarasi, kulingana na mambo yetu tulionayo hasa CRB tunapofuatilia, kuna changamoto kubwa vile vile ya mambo ya kodi, na nafurahi kuona kwamba ni sehemu mojawapo ya vitu vitakavyofundishwa kwenye hii business management skill. Hakuna biashara unaweza kufanya bila kulipa kodi. Na tunapozungumzia kodi kwa makandarasi, tumeona tukifanya mikutano ya ACM kuna tatizo kubwa sana kati ya makandarasi na TRA. Kwa maana hapo kuna makandarasi hata mnaweza mkwepo mnadaiwa miaka 10, miaka 5, miaka 6 iliyopita. Sasa tumekuwa tunawalaumu TRA. TRA wanakuja kutukagua, lakini tukijitathmini wenyewe ni kwa sababu tu ya lack of business management skill. Kama unajua hivyo, unajua kabisa kwamba kodi huwezi kuikwepa. Kwa hiyo wakati unapoingia kwenye biashara, lazima uhakikishe kwamba kila mwaka unafuata sheria za kodi. Na ukiweza kufuata sheria za kodi kila wakati, maana yake ni kwamba mbele ya safari hautakuwa na tatizo lolote wewe na TRA.
Ziko changamoto mbalimbali za wakandarasi ambazo pia kwa namna moja ama nyingine bodi ya wakandarasi imekuwa zikijitahidi mara kwa mara kuzitatua, zikiwemo masuala ya mitaji na pia masuala ya vifaa kulingana na aina ya kazi ambayo mkandarasi anakuwa amepewa. Na changamoto ya ambayo ilikuwepo ya wakandarasi wazawa na wageni, kwa sasa kwa kweli bodi inajitahidi kwa kila namna kuhakikisha kwamba kila baada ya muda inatoa mafunzo stahiki kwa kulingana na klasi ya mkandarasi ili wanapopata kazi waweze kufanya kwa wakati, waimalize mapema na iwe katika kiwango cha ubora zaidi. Huko nyuma kulikuwa kuna mfumo ambao tunautumia katika uombaji wa hizi tenda, lakini sasa serikali inakwenda kuboresha mfumo huu mpya wa NeST. Utahakikisha kwamba mkandarasi ambaye anaomba kazi ataimaliza kwa wakati, kwa sababu kunakuwa na mifumo mingi imeunganishwa na kila kitu ambacho mkandarasi anakuwa ameweka katika huu mfumo kinaonekana. Hakutakuwa na ile mtu anachukua kampuni ya mtu mwingine, anaweza akawa anamkabidhi mtu mwingine anafanya kazi, yeye mwenyewe hayupo site, na wakati mwingine hupelekea utakuta mtu huyu anashindwa kukamilisha ile kazi. Wakandarasi baadhi ambao sio waaminifu katika utendaji wa kazi zao walikuwa pia wanatumia fursa ile vibaya. Ila kwa sasa hivi naamini serikali yetu imeweka mfumo mzuri ambapo mkandarasi akiomba kazi, kwa kweli serikali itakuwa na macho mengi ya kumfuatilia na kuhakikisha anamaliza kwa wakati na katika kiwango cha ubora.
Na kwenye hii miradi mikubwa inayofanyika na hao makandarasi wa nje, ni ombi letu kwa serikali kwamba kuwepo na mkakati maalum wa kuwashirikisha wakandarasi wazawa waweze kushiriki kikamilifu kwenye hiyo miradi, ili inapokamilika kuwe sasa kuna mwendelezo, kuwe kuna urithishwaji wa ile teknolojia. Baadaye mradi kama huo utakapohitajika kufanyika tena, kusiwe kuna ulazima wa kutumia mkandarasi wa nje.
Unapokuwa mkandarasi ni vizuri ukawa na wataalamu husika.
Wa kile kitu kinachohusiana na swala lako. Ukisema kwamba kila kitu ufanye mwenyewe, inakuwa kwako ni ngumu sana katika kuendelea, na ndio maana kila mtu anatakiwa asimame kwenye kada yake. Mafunzo haya ni vizuri sana kwa sababu nimeona kuna mafunzo ambayo yatatolewa kwa ajili ya mambo ya finance na namna ya usimamiaji wa miradi na pia kwa ajili ya mambo ya NeST kama ambavyo ndio hitaji kubwa la wakandarasi nafikiri. Kwa hivyo vitu vyote vitatolewa, naamini kwamba vitatutoa mahali tulipo na kutufikisha mahali pazuri zaidi.